Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitengeneza communion na mitume wake kupitia chakula, na katikati ya chakula, kwa sababu kulikuwa kuna communion, asiye sahihi akaonekana. Maana walimuuliza wakamwambia, ni nani kati yetu? Akasema, yule atowezaye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu anataka ukajue hivi vitu ili ukawe unafunika kila unachokula na unachoonja. Watakatifu tuna kawaida ya kufunika tunachokula kwa damu ya Yesu, lakini sio tunachoonja. Amina. Labda una boksi la biskuti nyumbani na unalipitiaga tu, lenyewe haulifuniki kwa damu ya Yesu, lakini ni mpaka zile tunaita main meals ndio unaomba unakitakasa kwa damu ya Yesu, lakini kila kinachoingia kwenye mdomo wako kinatakiwa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Chakula kinaweza kutumika kufisha nguvu zako za kiroho, na chakula kinaweza kutumika kuactivate nguvu zako za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya chakula kunaweza kuwa na spirit ya kublind, na ndani ya chakula kunaweza kuwa na spirit ya kufungua macho. Na ndio maana unashangaa kuna watu baada ya kushiriki meza ya Bwana anakuambia ninaona sana, nimerudiwa na ile hali ya kuota, ninaota kama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine baada ya kula ndotoni, ile picha ya ndani inakufa, na picha ikifa tamaa haiendelei. Bwana Yesu asifiwe. Kule kutamani kusonga mbele kwa ndani kunakatishwa na picha kufa, na ndio maana majaribu yakizidi, picha ya majaribu inakuwa kubwa kuliko picha ya kule unapoelekea, na ndipo unapoanza kujiuliza kesho itakuwaje? What does the future hold? Kwa sababu ya picha kubwa inayozungumza sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia una nguvu sana jamani, si ndio? Uhalisia una nguvu, na ndio maana unatakiwa kuongezewa imani kila siku, kwa sababu kweli unalisikia neno na neno ni kweli na lina nguvu, lakini kuna vitu uhalisia unakuhubiria, inabidi neno lizidi nguvu uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Ile aina ya maisha ambayo unaishi kipindi hicho izidiwe na kile ambacho conviction yako ya ndani iwe great. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mwanzo 27. Mwanzo 27. Kwani Mungu anakupa maandiko mengi hivi? Tunalimaliza somo leo, Mungu anakurudisha katika kuomba ili somo usiliache. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea hivi, kama unahisi kuna eneo bado lina madai, unajuaje eneo bado lina madai? Ukiwa unaliombea unasikia mzigo hauishi. Bwana Yesu asifiwe. Labda mpaka sasa hizi kuna mtu anasikia tu kwenye madai kwenye milango yake ya ndoto na maono. Amina. Kwa hiyo kama unasikia kuendelea kuombea milango yako ya ndoto na maono, usihame, kwa kuwa notes unazo, utasogea tu. Utakuja tu huku mbele kuombea madai ya chakula. Lakini kuna watu vita zao kubwa si Mungu anawapinga. Mungu alishawafungulia milango. Kinachowapinga sasa hizi ni vyakula kwenye ndoto. Na nataka nikwambie, ukishaona shetani analeta vyakula kwenye ndoto ili kukurudisha nyuma, ni kwa sababu uhalali kupitia damu na kupitia vyote umeshapotea. Hana uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanavamiwa na adui sio kwa sababu bado kuna uhalali, ni kwa sababu uhalali ulishaisha. Sasa hizi anachofanya anajaribu ku renew covenant. Hiyo ndio maana ya kukuletea vyakula ndotoni. Anajaribu kuleta agano upya kwa sababu kidamu lilishavunjika. Gharama ya damu ya Yesu uliyoingia kulipa na wewe pia imefikia gharama ya kile ambacho Mungu anataka ulipe ili uvuke. Kwa hiyo the only means ya kukuvuta nyuma is through food, physical or spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaabudu shetani miaka 18 akawa anatubu. Siku anapotubu akawa anasema kule alipokuwa watu wanadhani kwamba unapoenda kula kwenye hoteli kubwa ndio uko safe zaidi, lakini pale ndio uko dangerous zaidi. Sikwambii usiende kula, nakwambia takasa kila kitu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kule ndio uko kwenye hatari zaidi, maana wengi wanaozimiliki wanaabudu shetani. Wanapoabudu mpaka vyakula wanavitamkia. Vyakula vinakuwa vina aina fulani ya manuizo. Kwa hiyo kabla ya kula hakikisha unatamka kinyume na matamko ndani ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa ameeleweka jamani? Kabla hujaingia restaurant yoyote ambayo hujui mmiliki ni nani na anasubmit madhabahu gani, hakikisha unatamkia chakula kwamba ninakula sawa sana. Marko 16:18 inasema ukila cha kufisha hakitakudhuru. Inaposema ukila cha kufisha hakitakudhuru, alafu utaweka mikono juu ya wagonjwa utapata afya, maana yake nini? Dhara lililo ndani ya chakula linaweza likafanya kipawa kisifanye kazi.
Ndio maana Mungu anategua mtego. Lisome hilo andiko uone. Anasema utakula cha kufisha afu hakitakudhuru, alafu utaweka mikono kwa wagonjwa utapata afya. Wagonjwa watapata afya. Maana yake karama ya kuponya wakati imefishwa na ulichokula haiponyi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka dhara kwenye ile karama, kwenye kile chakula itoke, ndipo utaweka mkono na wagonjwa watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliitiwa mchawi ambaye anatokea kwenye kabila lao, kwenye chimbuko lao. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Baalamu, an old prophet, ambaye akatoka kwenye ofisi yake ya kinabii akaingia katika kuloga. Alipokuwa katika kuloga, wana wa Israeli wakashindwa kulogeka. Kwa hiyo Hesabu 23:23 anayesema vile ni Baalamu, anasema hakika hakuna uganga katika Israeli wala hakuna uchawi katika wana wa Mungu hawa. Baada ya kuwashindwa pale, aliwaandalia chakula. Amina. Kuna marafiki wakishashindwa kuku track down kwa namna zote zile, wanaleta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wanakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajua mbele ya kuku na chips na outing na vile vibakuli vinavyokaa pamoja hivi, huwezi kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakikutoa ukienda, ukirudi ghafla vision ina dim. Vision inaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unaanza kuwa na wewe ni mtu wa outing, kidogo unachopata na wewe unataka kuishi kuimpress instead of investing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Magereza ya shetani yamejaa watu wasio na maarifa. Amina. Hayajajaa watu ambao wamefungwa, yamejaa watu ambao hawana maarifa. Maana Yesu alishayafungua. Amina. Na funguo akaondoka nazo. Adui anachofanya sasa hizi ni watu waamini kwamba ukienda kutikisa kile kitasa utakuta pamelokiwa, lakini kumbe Yesu alishafungua, alafu funguo akaondoka nazo. Na anataka mtu mwenye maarifa anayeishi toba akajue kwamba right now hichi chakula hakiwezi kikazidi kusudi langu. Ukaamka ile ile saa 9 ukaomba, ghafla ukashangaa tumbo linavuta. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupiga mswaki? Kuna sehemu ukigusa hivi kuna namna inapanda, eh? Si ndio? Unaweza ukafanya deliverance binafsi ukaanza kusikia inapanda vile. Inapanda, na ukitoa mate hata kama ulikula ugali, that is deliverance. Bwana Yesu asifiwe. That is deliverance. Umepata. Kuna watu wanawaza, wanasikia kwamba nilimeza kitu fulani. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea kanisani, alikuwa ni mwizi, kijana mwizi sana. Alitamkiwa maneno na baba yake. Wakati tunamwombea alikuwa anatema sindano, anatema viwembe, anatema na shilingi 50 ambayo hakuwahi kuila. 50 ile hakuila, aliitumia muda mrefu sana nyuma, akanunua miogo muda sana. Hiyo 50 akaitema, na zile spirit zikasema aliokota 50 yetu njia panda. Sisi kwenye familia lazima ainuke mtu mwizi. Sasa huyu Mungu wake anataka kumfanya mtumishi, na mmemuita jina Paulo, mmemuita mtumishi, we will not allow it. Bwana Yesu apewe sifa. 50 ambayo mtu aliitumia imeapia inside. Ujue kuna nguvu katika chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 27:1 mpaka 4.
Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, polo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Anasema nikishakula nikifurahi, sio mimi nikubariki, roho yangu ifunguke iachilie baraka. Roho ikishafunguka kinywa kitatamka. Kwa hiyo kulikuwa kuna nguvu ya kubariki ndani ya chakula kinachoenda kuletwa, na mama Rebeka akasikia, akaugeuza mbaraka kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya baraka katika chakula, ndicho wanachofundishwa hapo. Huyu mzee alikuwa anaenda kuachilia baraka, lakini baraka ilikuwa katika chakula. Chakula kinaweza kikawekwa pamoja kikabarikiwa. Na watu ambao wametoka kwenye koo ambazo zina uganga, zina ushirikina, wanapotaka kumtumikia Mungu huku mjini, vijijini, ndugu, wanafanyaje? Wanapika usiku, alafu wanatamka kwamba tunashiriki na ndugu zetu walio mjini katika ulimwengu wa roho. Yesu alipochukua ile mikate mitano na samaki wawili, hakuomba sana, alishukuru. Bwana Yesu Asifiwe. Aliposhukuru, kila ile mikate ilipokuwa ikiishia ikawa inaongezeka, inaongezeka, lakini kwenye mikono ya mitume ilikuwa iongezeki. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unaweza ukawa una akiba ya chakula, akiba ya nafaka isiyoongezeka. Kila unapokusanya inaishia pale pale. Nipeleke mstari wa 38
Mwanzo 6 mstari wa 38. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili.
mpaka 44, nenda.
Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi, wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote.
Bwana Yesu, yes.
Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kila muda ambapo utakula kitu cha kufisha unatakiwa uamke kulia. Bwana Yesu asifiwe. Uamke kujuta. Unaweza ukaamka na shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaamka katika kumshukuru Mungu kwamba kama nimekula kwenye meza ya adui, najua nilichokula mezani mwako ni kikubwa kuliko cha adui. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana hawatendewi kwa sababu katikati ya majaribu watu wengi sana wanasahau kushukuru. Katikati ya kutokuelewa watu wengi sana wanasahau yale mazuri ambayo Mungu aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vingi sana vizuri Mungu alishatenda, lakini katikati ya majaribu watu wanayafuta yale, alafu wanasimamia ili moja kwamba ninachojua nimekula ndotoni na ni Mungu amesababisha. Mungu hawezi akakuletea chakula kupitia mkono wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akaruhusu wachawi wakaja wakakuletea kitu ukala. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mara nyingi sana tumelaumu kwa sababu tunahesabiaga maombi yetu haki. Tukiweza kuomba masaa fulani, nikishaweza kuomba lisali moja masaa matatu, tunajihesabia haki kwamba after all that prayer. Kwa sababu gani? Maana yake baada ya maombi tunahesabu tuna haki. God is good all the times. Anasema hata sasa mjaomba ipasavyo, ombeni lolote kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni lolote kwa jina lake mtapewa. Mungu akishaleta aina hii ya somo, kuna namna anakuvusha kwa jina la Yesu. Kuna vitu anaviondoa. Unaweza ukaondoka kwenye ibada ukashangaa, unafika nyumbani una flash out sana, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, na ujue hiyo ndio deliverance yako. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili sura ya 13. Samueli wa pili, tunapoenda kuingia kuomba muda sio mrefu. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 28.
Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 28, nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo muueni. Msiogope, si mimi niliyewaamuru? Iweni hodari, iweni na ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe. Absalom alikuwa na dada yake, Bwana Yesu apewe sifa, Tamari, akawa amebakwa na Amnoni. Bwana Yesu asifiwe. Na Amnoni akaacha, Absalom akaacha Amnoni amesahau. Baada ya miaka miwili akamwalika katika chakula. Wakati Amnoni anakiangalia kama chakula, Absalom amekitem kama kisasi. Roho ya kisasi inaweza kuachiliwa kwenye chakula. Amina. Roho ya kisasi na mauaji inaweza kuachiliwa katika chakula. Absalom anaongea na wafanyakazi wake, anaambia mnamuona huyu Amnoni akishalewa katika mvinyo afu akastarehe, nitawapeni ishara. Maana yake tutakuwa mezani na nyinyi mjipitishe pitishe. Bwana Yesu asifiwe. Muwe karibu na milango itakuwa wazi, maana sina nia ya ndugu wote, namtaka Amnoni peke yake. Kwa hiyo wakati anaendelea kula nitawapeni ishara. Kwa hiyo akuanza kula wakamshambulia pale pale. Alikula na kula na kula na akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaweza kupata siri zako kupitia chakula. Amen.
Kwa sababu watu wanajua ukialikwa kwenye chakula huzuii mdomo, na hicho kitu unakijua. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kabisa kwamba mimi sipendagi kukaa na watu ni kuongeaongea, lakini ukishaalikwa chipsi ukaambiwa fulani anaishije, huwezi kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoendelea kula chipsi ni kama unakunywa kilevi. Bwana Yesu asifiwe. Zinapoendelea kuingia ndani yako ni kama unakula ulabu, unaendelea kidogo kidogo kufunguka mambo yako, unaendelea kufunguka, alafu utakuja baadaye kutusumbua kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ninapigwa sana vita, sijui shida iko wapi, lakini shida ipo unapotolewaga. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka ukiwa kwenye kula, you never control your mouth. Hakuna kiongozi ambaye Mungu anaweza kumwamini ambaye hawezi kucontrol mdomo wake. Amen. Hauwezi ukaaminiwa na Mungu kama huwezi kucontrol mdomo, maana control ya mdomo inaonyesha hali ya moyo. Amina. Control ya mdomo inaonyesha hali ya moyo. Sasa kuna watu chakula kinalevya, kiwe kina alcohol kisiwe na alcohol, chakula kinalevya. Ukishakula, Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya sana ni chakula ambacho hata wewe unaweza kukiafford, lakini kitendo kwamba amekinunua mtu mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Wakati watakatifu haujui watu ambao wanapenda sana kula msibani, wali ule ule ambao nyumbani pia upo. Kuna watu wanapenda kwenye sherehe walipe gharama yoyote ili wafike waweze kula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu hawaamini wakienda kwenye harusi wanaweza kuondoka bila kula. Ukiondoka bila kula unailaani harusi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama tunaondoka hivi wamechelewesha chakula, basi mimi natamka hata hii ndoa haitadumu. Haya maisha tumechanga hela zangu. Kwenye kuchanga hela yako haujaona kwamba kufanikiwa kwa ndoto za watu pia hela yako imetake part pale, ni mpaka ule. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Amnoni alipopigiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema atakapokuwa amelewa katika mvinyo, ingieni mumshambulie. Na taarifa iliyomfikia Daudi ilikuwa tofauti, akaambiwa watoto wamekufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Technically pale alikuwa anatafutwa na Daudi pia, maana yeye angekufa hata na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe amekufa Amnoni peke yake. God is good all the times. Nitakuonyesha kimaandiko kwenye sufuria moja kuna wana wa manabii waliangalia sufuria. Watu wengine wanaona chakula, wana wa manabii wanamwambia Elisha kuna mauti ndani ya sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia kuna mauti ndani ya sufuria. Mungu anataka ukaone ukiletewa vitu vya kula ndani yako ikapige alarm. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maana ya kuokoka ukawa unakula kila kitu. Watakatifu, kuna vyakula vinakuwa dedicated kwa Mungu fulani. Vikishakuwa dedicated vinatamkiwa, na sherehe yao ikifika wanaleta uji wa pilipili. Kwa sababu hujui kuupika unasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Unafurahi na wao wanakushirikisha, unakunywa, lakini maadamu imetolewa sadaka kwa miungu, that is already wrong. Jifunze mwenyewe kupika uji wa pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, kuna vitu ukajifunze we mwenyewe kupika. God is good. Kuna watu mnaojua kabisa hawafanyi biashara hapa mjini bila nguvu za giza, lakini wewe ndio unapenda sana kula pale, unasema wanajua kuchanganya kuku yao na mayonnaise. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna vitu huwezi ukaona katika ulimwengu wa roho, huwezi ukakumbuka ndoto, maana tutakuombea, utakumbuka ndoto, utatoka, utaenda tena kwa marafiki zako wa Kipemba, utakula. It is not bad. Bwana Yesu apewe sifa, but you have to pray, you have to cover them with the blood of Jesus. Amina. Na ndio maana Mungu ameachilia ministry ya damu. Damu ya Yesu ina kazi maalumu ya ondoleo, ina kazi maalumu ya ukombozi, ina kazi maalumu ya kusafisha dhambi katika ondoleo. Mungu akakusaidia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona watu wa dini fulani nyingine kabla ya kula nyama wanauliza nani amechinja? Walielekezea upande fulani, walitamka neno fulani, lakini wewe huwezi kuuliza. Amina. Maadamu ni nyama na imepikwa vizuri, cha kwanza kiulizio chako ni pua. Bwana Yesu asifiwe. Ikishanukia vizuri uwezi ukasita kuila, lakini wenzako wako makini kwa sababu wanajua it is a dedication to a God. Hata kama inaliwa na wanadamu, lakini ni dhabihu kwa Mungu fulani. Je, hii pia tunayokula iko dedicated kwenye madhabahu yetu? Ndio maana yake. Lakini Wakristo are very ignorant. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona watu wengi sana kabla ya kula wanasema kimepita mikononi mwa watu wengi na sasa kipo mikononi mwetu, tunakitakasa kwa damu Yesu. Tunafuta matamko. Mtakatifu kuomba maombi marefu wakati wa kula inaweza isikusaidie kama hautaomba vitu sahihi.
Kwamba Baba nakitakasa nikashibe kipate kunijenga, hata kama kiko kwa miungu mingine, wewe unachotaka ni kujengeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli kimwili utajengeka, lakini kiroho utabomoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kiroho utabomoka kwa sababu it is a dedication to, inapokea damu, na ikipata damu hiyo miungu inainuka, hiyo miungu inajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtakatifu wewe hapo na kwa bahati mbaya sana hii iende sana kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wako neutral sana. Amina. Wamama wako neutral sana. Huwezi kukuta wamama wa imani fulani wakawa wanakiri maneno yako, lakini we kila neno ni la kwako. Amina. Kataa kuwa neutral. Hatuko kwenye dunia iliyopo neutral. The world is not neutral. You have to take a side. Lazima uwe kwa Mungu ama ukubali kuwa kwa shetani. Lazima uwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuwa katikati kwa jina la Yesu. Naongea hivi kwa sababu gani? Sherehe zinakuja huko mbele, kuna mialiko itakuwepo mingi tu, mialiko mingi sana, na kuna mialiko ukialikwa wewe hufikirii. Cha mwisho labda kusema eti hii itakuwa ni sawa, ni sawa kwa sababu ni cousins wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe utaenda utakula, and when you come back you are not the same. Amina. God is good all the time. Samueli wa pili 13. Wafalme wa pili, fungua kitabu cha Wafalme sura ya pili. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 40 na 41.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 40 na 41, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, ee mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulieni watu ili wale, wala haikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu waliandaa chakula na mtu akaenda kuchuma matango mwitu kwa bahati mbaya pasipo kuyajua. Mstari wa 39 wanasema kwa kuwa hakujua akachuma, wakayarosti vizuri, na watu walivyoanza kula, kuna mmoja akajua kabisa kwamba hii sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mauti ipo sufuriani, na Elisha with the anointing of God akatia unga, na Biblia inasema watu wakala hawakudhurika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa ulikuwa unaona sana rohoni na kutokea uliposhirikishwa chakula fulani ukaacha kuona. Na hiyo ni moja ya namna kubwa sana inafunga macho ya waonaji, macho ya waotaji wengi sana yanafunga kupitia walichokula ndotoni, walichokula kwa kushirikishwa. Labda mfanyakazi mwenzako baada ya kutupa vitu vingi sana, kukupa nguo anaona uvai, anakupa pesa anaona utumii, unazigawa, na mwisho kabisa wanasema huyu anapenda juisi fulani, anapenda chakula fulani. Kwa hiyo kile chakula kinaletwa na wanajua kabisa kwenye chakula wewe huwezi ukasema neno, na kuna muda anakusimamia hata ule pale pale, onja kidogo, unaonja, na ukitoka pale unaanza kuface disfavor. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingiza unga kwenye hiyo sufuria kwa jina la Yesu, hicho kitu kitoke. Ukaombe kinyume na kila kitu ambacho kinaunganisha. Nimesikia hizi kesi mara nyingi sana, mtu anasema mtumishi, nimekula kwenye ndoto, wamekuja watu wanafanana fanana na babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wameleta chakula na kutoka hapo sisikia amani. Umevuka kwenye majini mahaba, sasa hizi umekuja kwenye kula. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie hata hapa utavuka kwa jina la Yesu. Utavuka kwa jina la Yesu. Mungu akakutoe utukufu mpaka utukufu, ukatoke level moja mpaka nyingine kwa jina la Yesu. Mtakatifu, usimwangalie shetani kama mpoteza muda. Hataki tu kupoteza muda, anataka kupoteza na maisha kabisa. Kwa hiyo pigo lolote analopiga usiliangalie kama linakupotezea muda, liangalie kama limekuja kuangamiza kabisa, na ukijua kwamba linakuja kuangamiza, you will fight him serious. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kuna kipindi tunasema tu mimi sielewi chochote kitakachokuja sawa. No, the only thing anawaza kukileta saizi ni death. Anachowaza kukileta ni mauti. Kwa hiyo usije ukaachilia mpenyo. Kipindi kama hicho ni kipindi Mungu anataka kuliamsha sana kanisa, na moja ya maombi ya uamsho ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Omba masaa mawili usiku na omba masaa mawili mchana, utaona tofauti. Amina. Nakwambia omba usiku, utaona usiku kuna nguvu sana, kuna nguvu mkubwa sana. Ukiweza kusacrifice sleep for God, utaamka na anointing. Bwana Yesu asifiwe. Anointing haitafuti tu vyovyote. Kuna nguvu sana katika kuomba usiku na kusoma Biblia asubuhi. Amina. Na ndio maana adui anajua kabisa unachokipa muda wako asubuhi. Mtakatifu, usipomtii Mungu kuna kitu kingine utakitii. Lazima.
Hata kama umeokoka na hata kama una Roho Mtakatifu. Ndio maana Warumi 8:18 inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Amina, sio waliojazwa. Unaweza ukajazwa alafu asubuhi kabisa ikakuongoza simu. Amina, ndio maana yake. Na unajua kabisa watakatifu sasa hizi najua simu zinalala kwenye chaji. Na ukiamka cha kwanza ni kufurahia ukiona 100%. Cha pili ni kusoma meseji tatu za muhimu. Alafu cha tatu ni cha kusema Bwana nashukuru. Hapana, usishukuru baada ya kusoma meseji. Angalia hiyo simu kama kitu ambacho ni cha kupita. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu amka na neno at least sura tatu na uone hiyo siku kama itakuwa sawa. Lakini wengi tunampa Mungu our extra time. Unajua Mungu tunampa extra time alafu tunataka atufanye priority. Tunataka Mungu akupe kipaumbele, lakini wengi, najua wengi, hii ratiba yetu ya mwaka ya kusoma Biblia tunaisoma saa 5:30 ama saa 5:45. Tunaisomea usiku, na ukishamaliza zile sura ambazo at least mbili, unajifariji na sura zingine tatu za kitabu ambacho unakirudia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu humu ndani ukiwaangalia kwenye paji la uso Zaburi ya 23 imetamalaki hivi. Amina. Zaburi ya 23 na ya 20 na Zaburi ya 117 kwa sababu ina mistari mitatu. Bwana Yesu apewe sifa. When I look at you I see. Najua kabisa ile ni kwa sababu iko haraka na moyoni umeshaweka kwamba lazima nisome sura ya Biblia, iwe sura yoyote. Amina. Kwa hiyo tunaenda kwenye sura nyepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninavyozitaja hivi ndio mpya unazijua, si unajua kwamba ndio unavyosoma. Mtakatifu, soma Biblia asubuhi, alafu amka kuomba usiku. Na ukishambuliwa katika maombi ya usiku, ujue kabisa antena zako za kiroho zimeingiliwa. Amina. God is good. Niko hapa kukwambia pia, Mungu ananikumbusha nikwambie tuombe kinyume na roho za ajali ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuwa nasisitizwa tuombe kinyume na ajali za moto. Ajali za moto. Nimeona hichi kitu sometime soon. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe kinyume na ajali za moto, na tutakuwa tunaombea majengo, tunaombea magari makubwa, tunaombea na mashule ya watoto wadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kindergarten, primaries tuziombee sana kinyume na ajali za moto. Kwa hiyo kama upo hapa kweli unamaanisha kwenye maombi ya taifa ambayo nilikwambia na kuambukiza roho ya kuomba kitaifa, mtakatifu, ukiwa unaombea taifa usipige pige tu kokote. Na nataka nikwambie, ukiombea taifa unamwombea na yule anayekukera barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kupishana na bodaboda? Wewe unaendesha gari, umewahi kupishana na bodaboda? Kuna ule mguu amening'iniza hivi, alafu amepinda hivi, yule ndo tunayemwombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaombea wale vijana ambao wamening'iniza mguu hivi. Kwa hiyo najua tunawaombea kanisani kwa mzigo, lakini akikukera barabarani unafanya Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo unatamka pale, unasema huyu kijana ni ng'ombe. Nisikilize, yule sio ng'ombe, ndio tunayemwombea. Amina. Kwa hiyo usiyapinge maombi yako kwa kile unachokisema. Amina. Usipinge maombi yako kwa vile utakavyoishi huko nje. We pray for them, wana maana. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Kuning'iniza mguu hivi ni roho. Usifikiri wote walikaaga kwenye kikao. Wa mkoani ukiwakuta wamening'inia vile vile, na kile kiuno wamekiweka, wote wamekiweka sawa. It is a spirit. Mungu anataka wewe ukaombe. Na ninapozungumzia moto nimemaanisha. Mungu akinionyesha maono siongei mpaka niambie. Nilikuwa nasumbuliwa na hichi kitu sana. Bwana Yesu asifiwe. Moto, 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 muda mrefu, moto, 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 moto. Na nakuja kukuambia leo kwamba tuombe kinyume na ajali za moto. Amina. Mliona kile kitu kilichotokea Morogoro, moto ukashuka Msamvu, I mean moto ukawaconsume watu kwenye ile gari. Tuombe kinyume na vitu kama vile, kwa sababu in a real sense sisi wa Tanzania wote ni ndugu. Amina. Sisi ni ndugu, tuombe. A wound of one is a wound of all. Alafu ukiwa unaombea vijana wa kiume unaombea fahamu. Amina, fahamu ziwarudie. Mungu asaidie kile kitu kama ni ajira sasa imeshindwa kuwa shut down, watu wanaendelea kuangamia mule, Mungu akawainue kwa jina Yesu, awaponye mule ndani. Amina. Hao wanaendesha pikipiki akawaponye mule, labda kuna mwendesha pikipiki humu, Mungu amponye, Mungu amlinde. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amtunze. Unajua kuna mtu amepata ajali ya taya humu ndani, si ndio? Yes. Tunaendelea kuomba kwa ajili yao. Mungu akawalinde kwa jina la Yesu. Mungu akalinde vijana wa Tanzania. Na tukiwa tunaomba tuna extend prayers zetu kwa diasporas. Na leo nikisema diasporas, Watanzania wanaoishi nje. Kuna watu wanaishi nje ni masadist, wanatamani kufa leo kesho. Lakini sisi tuko huku ndani, kitendo kwamba anaishi nje tunafikiri ana enjoy, but they are not enjoying their suffering. Wakati praise wanaimba, tunakwenda kuomba. Tutakuwa tuna hii toba.
Juu ya vyovyote vilivyoliwa kwenye ndoto, na tutaomba kinyume na ajali za moto kwa damu ya Yesu. Amina. Naomba ukaliweke kwenye moyo wako kwamba ni kitu utakuwa unaombea kila siku. Na hao vijana tusiwalaumu, usimlaumu mtu. Ukiwa unaomba, unaomba Mungu, tunaomba vijana. Na watu wanapowatamkia kuna vijana waovyo, wewe unatamka hakuna vijana waovyo kwenye taifa. Tunatamka kinyume na roho za kubeti kwa jina la Yesu. Mungu akasaidie watu wakaache kubeti, kutajirisha watu fulani, watu wakaanze kuwa na real sense kwa jina la Yesu. Praise. Moto uanze kupita kwenye hilo tumbo. Moto uanze kupita kwenye hilo tumbo kama umeme. Moto wa Yesu ukapita kwenye tumbo. Moto wa Yesu ukapita kwenye tumbo. Yeyote aliyekamatwa kupitia chakula, chakula katika ndoto, chakula katika ndoto, rika, ri, ra, rika, rakasha, rika, yaka, rima, rakasha, rikasha, rikasha, rika, kaka, rika, kaka, rikasha. Chakula kwenye meza ya adui, meza ya adui, meza ya adui, aliyekuletea chakula, aliyekuletea kitu, ukala akachukua ufahamu, aliyekuletea ndotoni, aliyesema utaolewa kupitia chakula, kupitia chakula, kakaka, rakasha, rika, rika, rikasha. Yoyote aliyechukuliwa kitu kupitia chakula, chakula. Kuna watu wana sauti za kuimba za mataifa yote, lakini adui aliposikia uliposema usiyeshindwa, akasema hapana, sauti yake ni ya mataifa yote. Kuna watu wana vipawa vya kuhubiri, wakati wanahubiri nguvu za giza zitakuwa zinakimbia, nguvu za giza zitakuwa zinatoka, lakini ndani yao wamelishwa na adui. Hata kama wameflash out, lakini lile dhara limebaki, lile dhara limebaki. Natuma moto kwenye dhara, natuma moto kwenye dhara. Kuna mtu amekula kwenye ndoto, amekula kwenye ndoto, na kutokea hapo wauoti, hauoni, hauoni, hauoni. Yesu pale katikati kama umeme, kwenye hilo tumbo natuma moto, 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 ninatuma moto kwenye hilo tumbo, ninatuma moto kwenye hilo tumbo, ninatuma moto kwenye hilo tumbo, ninatuma moto kwenye hilo tumbo. Fire! Kwenye tumbo, kwenye tumbo, tumbo. Yesu, ninachafua hicho kitu ndani, ninakichafua hicho kitu ndani, ninakichafua hicho kitu ndani, ninachafua hicho kitu ndani. Aliyevunja mwongo kupitia chakula akatengeneza ajali, ninatuma moto kwenye chakula, ninatuma moto kwenye chakula, ninatuma moto kwenye kile chakula. Fire! Chakula ulichokula siku moja kabla ya interview, ulichokula siku moja kabla ya interview, chakula cha kuzimu. Yeyote aliyekula kwenye meza ya adui, yeyote aliyekula kwenye meza ya adui, yeyote aliyekula kwenye meza ya adui, ninatuma damu ya Yesu sasa, ninatuma damu ya Yesu sasa, kushoto kulia, kushoto kulia, ninatuma damu ya Yesu sasa. Yeyote aliyekula kwenye meza ya adui wakamlisha mauti, ninatuma moto kwenye ile mauti, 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 roho ya mauti kama ambayo wana wa manabii waliiona kwenye sufuria, roho ya mauti, roho iliyokuunganisha na majini mahala, ulipokula kwenye harusi ndotoni, ulipokula kwenye harusi ndotoni, ninatuma moto kwenye chakula, ninatuma moto kwenye chakula, ninatuma moto kwenye chakula, ninatuma moto kwenye chakula, kaka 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 kaka, rikasha rika rakashaka lima rakasha rikasha rakakaka rakaka rakashaka rama rakakaka rakakaka rakasha rakasha rama rimashaka rimos, kwa jina la Yesu, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, moto utembee, moto utembee, moto utembee kwenye matumbo, moto utembee kwenye matumbo. Yeyote aliyekula kwenye meza ya adui, digestive system iliyokamatwa, digestive system, yeyote aliyekula kwenye meza ya adui, siku moja kabla ya interview, siku moja kabla ya ile kazi, wakakamata hiyo kazi, wakageuza nyumba ile madhabahu, wakaleta chakula walipotaka. Chakula. Vipawa, ninaachia moto kwenye vipawa, kipawa kilichokamatwa, kipawa kilichokamatwa, ninaachia moto kwenye vipawa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyefisha, aliyefisha namna yoyote iliyopikwa keki, iliyopikwa chakula, Jicho la imani kupitia chakula cha asili, chakula cha asili, chakula cha asili. Kuna watu walikula matoke, walikula chakula cha asili, ndizi za kiasili, ndizi za nyumbani. Walipokula kwenye ule mgomba wa nyumbani, rakoria narabakaya rimandorobokoria, ule mgomba pale kwenye masare, wakakamata vipawa, wakakamata karama, waliokamatia karama zako, waliokukamatia karama zako, linaushambulia huo upinzani, huo upinzani, huo upinzani, rakoria narabakata, rakoria ndorobosaya, rimandorobosata, rimandorobokoria sata. Moto Yesu, moto, moto ndani ya tumbo, moto ndani, ili ya oversleep, ili apitilize kwenye kulala. Yoyote aliyewekewa kitu kwenye tumbo ili apitilize usingizi, inatuma moto kwenye spirit ya oversleep. Rakashatarabasi. Tumbo, tumbo, Yesu natibua hilo tumbo, natibua hilo tumbo, natibua hilo tumbo, natibua hilo roho kwenye tumbo iliyojificha, iliyojificha kwenye tumbo, inasema watalitumikia kusudi, wakila meza ya Bwana watalitumikia kusudi. Unayesema akisha graduate atavuka mstari ambao wengine hawajavuka, ninatuma moto sasa, ninatuma moto sasa, ninatuma moto. Kuna watu watatu wanatakiwa kuvuka mistari ambayo wengine hawajavuka, na wanawaletea vyakula kwenye ndoto katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye anatakiwa kuvuka mstari wa ndoa, anayetakiwa kuvuka mstari wa kazi, mstari wa ndoa, mstari wa ndoa na kuita, mstari wa ndoa na kuita, mstari wa ndoa na kuita. Haya, natuma mishale kwenye familia. Unatoka leo, unatoka, unatoka. Kodi yako ya mwisho ilikuwa ni chakula. Ulipika chakula ukasema Wachina, Wachina tule wote, wewe huwezi kuolewa kama mimi. Na ninatuma moto, natuma moto kwa yule Wachina wako aliyekamata chakula, aliyekukamata kupitia chakula, aliyekukamata kupitia chakula. Ninatuma moto kwenye chakula, ninatuma moto kwenye chakula, ninachoma yale matumbo, vile viungo vyao, yale mafiga matatu. Unakuwa mmoja wao, wakasema mwezi wa 9 atapata tuzo. Utatapika. Ninakuita kutokea kwenye chimbuko lenu. The corners of the chakula, kupitia chakula ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu. Rakokora basaka, rakokoria, rakokoria saka, rakokoria saka, rakokoria. Ondoka, ondoka, unayechukua kibali, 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 uondoke kwenye leo. Mtaamka kuona kwa jina la Yesu. Chomoka, ondoka, futa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimegusa hilo tumbo Bwana, nimegusa kwa damu ya Yesu. Watu wamesema akae humo ataumwa sana. Ninavunja, ninavunja mara saba, ninavunja, ninatuma makombora kutoka kwa Yesu, makombora mapya, makombora ya ajabu, makombora mageni katika jina la Yesu. Sichomoi silaha zao na kuwarudishia, ninachomoa zao na kuzizima na kutuma mpya, na kutuma mpya. Ninatuma moto kwenye chakula, chakula, chakula cha ndotoni. Walikuita chakula, tena chakula, ulipokula, popote ulipokula, wakakamata tumbo. Ninatuma moto sasa kwenye tumbo lako. Haya, tumbo litibuke. Restaurant, restaurant yoyote yenye maagano, restaurant yenye maagano, ninatuma moto, ninatuma moto. Restaurant yoyote ile, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Yesu, natuma moto. Haya, moto wa Yesu kwenye tumbo, moto wa Yesu kwenye tumbo, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye tumbo, moto wa Yesu kwenye tumbo, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto kwenye vitovu, vitovu. Haya, chomoka ndani ya tumbo, mizimu ya mshendwa, mizimu, mizimu, roho za mshendwa, mshendwa, ratatatata, ratatatata, roho za Kinyakyusa kupitia chakula, roho za kihaya, roho za kihaya, mizimu ya kihaya toka, mizimu ya kihaya toka. Chomoka, chomoka. Ancestors, mizimu kutokea Yudizimu, uliposhiriki maji ya chuoni, ulipokunywa maji kwenye chuo chako, ulipokunywa maji barabarani, yoyote aliyekunywesha maji akakamata kia giza, yoyote aliyepekea giza, napitisha moto kwenye.
Simwombee huyu.
Nitajie jina la hema hiyo ambayo mna maombi ya kuangamiza watu. Nitajie hiyo hema.
Kanisa lina shida.
Lipi hilo?
Sisi kundi letu.
Kanisa halina shida.
Baba mwenyewe ana shida. Sisi dada anatuharibia kombe zetu.
Sasa tunataka tuwajue ni kanisa gani, tukamsaidie mchungaji, tumwambie awatoe pale nyie.
Tupo sisi tunaungana pasta mwenyewe, hatumtaki huyu kanisani.
Kwa jina la Yesu, ondoka. Ondoka. Na kufisha nguvu yako, na kufisha gharama ulioingia, mifungo yako ya kipepo, mifungo ya siku 8 mliofunga, katika jina la Yesu natoa, mkavaa manguo ya magunia, toka, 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 toka.
Simrudishe huyu mtu jamani.
Na kuona mlifunga siku 8, mlikuwa mnafungia nini? Mlikuwa mnafungia nini? Mlikuwa mnafungia nini?
Mimi ni jini.
Chomoka, toka. Toka kwa jina la Yesu. Mungu namfungua, nalipa gharama ya damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Ninasoma Biblia, ninaomba kama kawaida.
Alafu wewe ni jini.
Mimi ni jini.
Toka kwa jina la Yesu.
Huyu dada ndo nayemuogopa tu kanisani.
Ondoka. Ondoka.
Yaani huyu ndo nayemuogopa tisho yangu.
Ondoka. Toka. Ondoka. Toka, funguka kwa jina la Yesu. Mungu namfungua huyu dada. Ulisema na ufunguo wa nyumba ya Daudi utaweka begani mwangu. Nitafunga hakuna atakayefungua, na nitafungua hakuna atakayefunga.
Mimi kanisa zima limeweka mkononi.
Kwa jina la Yesu. Lipi hilo?
Kasoro huyu tu.
Lipi hilo?
Kanisa langu hilo, kanisa langu, sasa kanisa langu.
Lipi? Lipi linaitwaje?
Sasa hivi ni kanisa langu.
Lipi litaje? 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 Kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo nguvu yako, na huyo mchungaji huko akakuone sasa, akufukuze kwenye hiyo hema kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka.
Oh!
Nyinyi nani mnakesha kuomba?
Tunakesha kuombea huyu.
Unaitwa nani?
Mimi Teddy.
Wewe nani?
Mimi Teddy.
Anakujua?
Mimi ni Teddy.
Anakujua?
Mimi ni Teddy.
Anakujua?
Huyu binti ni jeuri.
Jeuri yake nini?
Ana nguvu huyu.
Ana nguvu ya nani?
Anatuchapa kanisani.
Nyinyi mpo kanisani?
Anatuharibia ngome zetu.
Mpo kanisani?
Anatuharibia ngome zetu sisi. Tumetawala kanisa, binti anatuchoma. Huyu binti tunamkeshia kuomba. Kwa nini mnamwombea binti?
Haya, chomoka.
Mnajua nguvu tunayotumia.
Chomoka. Mnatumia nguvu gani?
Sisi tunaomba kwa mistari tena ya Biblia. Kwa nini huyu?
Mnaomba kwa mistari ya Biblia?
Sisi tunaomba kinyume.
Nyinyi mnaomba kinyume.
Sisi tuna maneno ya kinyume. Tuna maombi ya kinyume. Tunamkeshia ubinti. Tunamkeshia ushujaa. Usimwombee huyu.
Kanisa gani hilo?
Usimwombee.
Kanisa gani hilo?
Usimwombee.
Rakokoria sakara masatara basika.
Usimwombee. Huu ni moto.
Rakokoria.